Akithibitisha kisa hicho, kamanda huyo alielezea kuwa uhalifu huo ulihusisha kuiba kwa runinga mbili pamoja na pombe. Aliongezea kuwa maafisa wa polisi walifika kwa wakati na kupata afisa wa kulinda jengo hilo amepigwa na kwa sasa amepelekwa hospitali ya rufaa ya Bungoma kwa matibabu.
Jana usiku tulikuwa na kisa moja ambapo wezi walivamia baa moja inaitwa 039 katika eneo la Musikoma hapa town. Lakini polisi tuliweza kufika pale kwa muda wa mchache sana, muda wa dakika 10, na katika tukio hilo watchman ambaye alikuwa analinda baa hiyo aliumizwa na amepelekwa katika hospitali ya Bungoma Referral akiwa in stable condition.
Akaniambia 039 kuna mtu amenipigia simu akaniambia 039 kuna kitu imehappen, naona nimepita maskari wamejaa, watu wamejaa, na ni kama kuna shida hapo hivi. Saa hiyo mimi matime nikaamka mara hiyo hiyo, nikachukua pikipiki. Nilikuja nikafika hapa hiyo matime. Nikaona kweli watu walikuwa wamejaa hapa. Pia mimi nikaanza kuulizia, nikaona kweli kama kitu imehappen.
Mmiliki wa kituo hicho Jacob Mahanu Wamalwa alielezea kuwa alipofika mahali hapo alikuta mlango umevunjwa na runinga mbili pamoja na pombe zimeibwa.
Tumechukua TV tatu, moja 65 inch worth around 70,000, 43 inch worth 45,000 and 32 inch around 33,000. Alafu kulikuwa na pombe kwa store kwa box worth 53,000, 53, 54,000 because sikuhesabu. And then the other kwa counter kuna pombe zimepotea hapo, we have not done the stock taking so far.
But from kutoka kwa uchunguzi wetu, hii ni kisa ambacho kimefanyika na watu ambao wanajua hiyo area. Kulingana na sisi ni kama ni watu au referers, some of them wako na nia mbaya na ndio walirudi pale, sababu ukiangalia ile vitu ilichukuliwa pale ni television set tatu, mbili, lakini moja ile ilikuwa mbaya ifanye ni mbaya haikuchukuliwa. Kumaanisha wale ni watu ambao wanajua hiyo area vizuri sana, ama hiyo nyumba ya Mlundani vizuri sana.
Wakazi wa eneo hilo wamehimiza viongozi na serikali kuhakikisha kuwa taa za mitaa zimewekwa katika eneo hilo ili kupunguza visa vya uhalifu.
Ombi langu ni kwamba maybe senator tunampenda anyway, ni mtu wetu, lakini ile tunaomba tu hii ni pengine ni kufifia tu, tunaomba tu ajaribu kama mwanaume, wacha ajaribu kama mwanaume, kwa sababu mambo ikitokea hivi na hakuna street lights, huenda tukasema afanye kazi, lakini sisi tunampenda, tunataka afanye kazi, wacha afanye kazi.
Najua tungalikuwa na taa, hao watu hawangefanya hiki kitendo, lakini hapa ni giza, eh? Mahali pakiwa na giza, basi wahalifu wanapata nafasi ya kufanya yale maovu. Kwa hivyo naomba wale viongozi ambao tuko nao pia watusaidie tuwe na taa katika au along this road. Hii barabara ya kutoka Musikoma mpaka Rifasio mpaka Mateka.
Swala la usalama limekuwa donda sugu katika maeneo haya. Swali ni je, vitengo vya usalama viwapi kukabiliana na majanga kama haya? Nikiripotia mtazamo ya Dira ya Tandao kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Evans Ahao.